Tumekutanishwa na wasanii wengi sana, ambapo kuna tamasha kubwa la wasanii na sanaa hapa ndani ya Mlimani City, na pia nipo na mwigizaji ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kwenye tamthilia ya Kombolela, Mashavu, kama unavyomuona mashavu yake hayo. Okay, by the way, kwanza congratulations, unafanya vizuri.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Okay, kwanza ni drip check kuanzia juu mpaka chini. Kwanza na kofia. Kofia shilingi ngapi?
Kofia sio yangu, nimechukua tu ya mtu.
Fanye 10,000.
Tufanye 10,000, sio. Tufanye 10,000, okay?
Twende na nasema wigi shilingi ngapi?
400,000.
Okay, t-shirt
T-shirt pia nimepewa.
tufanye 30,000.
Inshallah.
Tuanze na kidonda.
Hii pia nimepewa jamani. Mtu wa mseleko.
Tufanye shilingi ngapi? 30.
Hii maybe.
Okay. Twende na nani hapa?
Hii tight.
Tight.
Tight ya kwangu.
Hapo shilingi ngapi?
Sasa sikumbuke nimenunua lini.
Tufanye 50.
Tufanye laki.
100,000. Twende na nani hapa? Ya Max.
70.
70. Tukiplus hapa kama 500,000 hivi.
Imezidi.
Imezidi. 6. Jamani, Mashavu huyu hapa kavaa kwa 600,000. Uigizaji unalipa.
Kwa kweli inalipa inshallah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Ni mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia tamthilia ya Kombolela?
Mafanikio nimepata mengi, lakini naomba niongelee machache. Kwanza imenikuza kisanaa Kombolela, kupitia Kombolela. Alafu pili nimekuwa na uwezo wa kufanya biashara zangu mimi mwenyewe. Yaani ukisimama sehemu kusema bwana mimi ninafanya biashara ya karanga hizi, mtu anaelewa na mwitikio unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa kupitia Kombolela biashara inakuwa kidogo kuna kaurahisi kwa sababu ni Mashavu, ndio maana vitu vinaenda.
Unazipata DM tofauti tofauti za watu tofauti tofauti.
Hizo siwezi kuziepuka, zipo. Kuna wengine wanapenda kuwa na urafiki, kuna wengine wa kazi wapo, kuna wengine kama hivyo wanataka karanga, wote wapo. Ni namna vile wanavyonifuata na mimi ninavyowapokea.
Tuseme ni aseti zipi ambazo pia sasa hivi unazimiliki ukiachana na kuuza hizo karanga, ni aseti gani zingine ambazo unazimiliki? Kuna duka maybe labda la nguo, kuna duka labda la kitu fulani, kuna gari maybe.
Nina saluni ya kike, nina biashara yangu ya Tafuna na Mashavu, na napitia sanaa yangu naendesha maisha yangu vile ninavyotaka.
Yes. Saluni inapatikana wapi?
Tabata, Barakuda.
Ni ya wanawake na kwa wanaume au?
Ya wanawake tu. Saluni ya kike.
Hebu waambie wateja zako.
Karibuni mniungishe jamani.
Na kingine ambacho wasichokijua wa mashabiki zako, una mtoto?
Nina mtoto mmoja wa kiume, alhamdulillah, ana miaka 3, nampenda sana, anaitwa Danvel.
Umeolewa?
Sijaolewa.
Unatamani kuwa na mwanamume wa aina gani?
Yoyote atakayenipenda mimi pamoja na mwanangu.
Hatari. Hebu tuambie crush wako ni nani?
Crush. Kiukweli sina.
Kibongo bongo hapa.
Sina.
Nje.
Sina pia. Atakayekuja huyo huyo atakayempenda mwanangu mimi ndo crush wangu.
Ni kitu gani ambacho unakipenda ambacho watu wengine hawakijui? Kupitia kwako.
Napenda kula
Chakula gani?
ugali, kutafuna tafuna vitu vidogo vidogo.
Na kitu gani kingine ambacho ukipendi kabisa kwenye maisha yako?
Kitu ambacho sikipendi, mtu akinitreat vibaya tu, mtu akinichukulia vibaya. Kama mimi mtu nilimpenda afu asione ile, mtu unaweza ukampenda afu asikupende, sawa, lakini akathamini kile kitu ambacho unamuonyesha. Mtu ambaye unampa sikio ukamsikiliza, alafu mtu ambaye akija akawa hakusikilizi. Yaani mimi sipendi mtu anitreat vibaya. Napenda twende usawa kwa usawa. Mtu yeyote ambaye atakanifanya mimi nijisikie vibaya si rafiki yangu.
Labda ushakusikia labda minongono kwamba Mashavu anadanga.
Hapana, sijawahi kusikia.
Lakini hujui kudanga.
Sijawahi kudanga, sio maisha yangu.
Au sio?
Maisha yangu mimi ni maisha ambayo amejichagulia kusema kweli.
Unaambia nini mwanamke ambaye anadanga?
Apambane kwenye kudanga, kama kutamtoa apambane. Siwezi kumshauri vibaya, siwezi kumshauri vizuri kwa sababu sijui experience ya kudanga yeye inamfaidisha nini.
Sijui anapitia na mambo gani. Unaweza sisi tukalichukulia kubwa kwamba akidanga labda anaumia, akidanga labda anaathirika kisaikolojia, kumbe mwenzetu anaenjoy. Kwa hiyo kama anadanga adange, kama hadangi afanye kazi nyingine.
Fake life?
Sijawahi. Sijawahi hata kwa kupumua sijawahi.
Kama ulivyo hivyo.
Kama nilivyo nilivyo hivi hivi, namshukuru Mungu.
Kwa bwana, labda unaweza kushare chochote kwa mafansi wako.
Nawapenda sana, endeleeni kunisupport.